Sheikh Mohamed naye pia aseme. Wakati huo huo Sheikh pia ujiandae.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa mustafahu wa habibuhu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ghummah wa jahada fi sabili rabbih hatta atahu al-yaqin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam na waheshimiwa watukufu nyote mliofika katika ardhi hii takatifu, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, viongozi na waongozwa, waheshimiwa mbalimbali mliohudhuria, mashekhe, maulama, viongozi wa dini na viongozi wa serikali, Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu, nyote kabisa tunakushukuruni sisi Jumuiya ya Taqwa kwa kushirikiana na sisi bega kwa bega tokea mwanzo wa harakati hizi za ujenzi mpaka hapa tulipofika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunakushukuruni nyinyi kwa kushirikiana na sisi bega kwa bega. Asiyemshukuru Mwenyezi Mungu, asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufanikiwa kufika katika hatua kama hii. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wanaoimarisha misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuijenga, kama Sheikh Suleiman hapa, yeye kaimarisha msikiti huu tokea foundation mpaka umefika hivi. Wanaoingia msikitini humu kuja kusali, kufanya ibada zao tofauti tofauti, wanaokuja kuleta adhkari mbalimbali katika msikiti huu, wanaosafisha mabaibui na mavumbi na uchafu unaoingia msikitini na vyoo vya misikiti na eneo lote la msikiti, man amana billah, ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu. Ukimwona mtu anafanya kazi hiyo, ujue huyo si mchezo. Sheikh Suleiman si mtu wa kuchezea kabisa kabisa. Usimuone anapita hivi kajinyweza nyweza, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ana daraja kubwa sana kwa kuusimamia na kuujenga msikiti mpaka ulipofikia. Ukimwona mtu anaingia msikitini sala zote tano humu, ukimwona mtu kaacha yake huko anaosha vyoo vya msikiti, anasafisha mabaibui na uchafu ulioko msikitini, huyo mtu si mchezo. Man amana billah, ni aliyemwamini Mwenyezi Mungu, wa aqama sala wa ata zaka, anayafanya hayo, lam yakhsha illa Allah, hamuogopi mtu yoyote atakayesema mwangalie siku hizi kawa darweshi, mwangalie siku hizi kawa mfanyakazi wa msikiti, mwangalie siku hizi ashaanza ndiye anayosha vyoo. Haogopi lawama za wanaomlaumu. Walam yakhsha illa Allah fa'asa ulaik, anasema Mwenyezi Mungu, hao wenye kazi hizo, an yakunu minal muhtadin, ndio waliopata mafanikio hapa duniani na tunakokwenda akhera. Ndugu Islam, ikiwa Qur'ani inasema hivyo, ni vipi sisi tutakuwa nyuma kuuacha msikiti huu na sala zinapita, sisi tuko nje tunaendeleza shughuli zetu? Haiwezekani. Lazima tujitahidi Kama tulikuwa tukisali, tuongeze juhudi mara nyingi kwa ajili ya kuuenzi na kuutunza msikiti huu. Kama tulikuwa hatusali, basi tujitahidi sasa tuanze, tutie nia kwa jengo hili, na Mwenyezi Mungu atuondoshee shaitan ili tuweze kuingia msikitini na tufanye ibada. Kama tulikuwa hatujawahi kusafisha msikiti na kufyagia, basi sasa mtu ajitolee tokea nyumbani. Kwa msikiti huu mimi naweka azma niwe nafyagia kila siku. Kwa choo cha msikiti huu mimi naweka ahadi kwamba nitakuwa msafishaji wa choo hichi. Kujenga msikiti, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga msikiti Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Sio kujenga tu kuanza mwanzo mpaka mwisho peke yako, sawa? Hata kama umetoa shilingi 500 na ndio uwezo wako ukapeleka pale, basi tayari na wewe una nyumba peponi. Hata ukajitolea wewe, mimi nitakuwa nashika haya madirisha tu na kuwa nafuta vumbi kila Alhamis ili Ijumaa yaonekane safi, tayari una jengo lako na wewe peponi. Tunatakiwa tuusimamie msikiti na tuushughulikie vizuri kama walioujenga kuujenga vizuri hivi, na sisi tunatakiwa tujitolee bila ya kushurutishwa, bila ya kuambiwa. Kila mmoja ajitolee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, huenda watakaofanya kazi hiyo wakafanikiwa katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Ndugu Waislam, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika misikiti, anasema Mwenyezi Mungu, katika misikiti ameruhusu Allah subhanahu wa ta'ala, anataka Allah subhanahu wa ta'ala ametaka au ameruhusu watu waje wafanye ibada zao katika msikiti. Adhina Allah, ameruhusu Mwenyezi Mungu anturfaa, ainuliwe daraja Allah, watu waifanye misikiti ndiyo sehemu ya kumtukuza Allah. Vipi tutamtukuza Allah? Allah anatukuzwa kwa elimu. Tuna shekhe wetu au mwalimu wetu wa chuo hapa wa madrasa ambaye mashallah kwa mara moja tu tulivyomuona ni mtu mzito. Nikisema sina maana kwamba, nikisema mzito sina maana kwamba hatuwezi kumnyanyua, Ana elimu. Sasa kama ana elimu, lazima tuvune elimu ile na tuipatilize. Hakuna kitu cha kudumu. Saa hizi yupo, basi mpatilizeni ili watoto hawa wachukue elimu yake. Adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, ameruhusu Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti watu wanyanyue jina lake, waisome elimu ya dini yake, wafanye ibada zake ndani ya misikiti. Yusabbihu lahu fiha, watu wamsabih Mwenyezi Mungu ndani ya misikiti. Bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Sio mtu anakuja msikitini tu magharibi, sio mtu anakuja msikitini tu Ijumaa, sio mtu anakuja msikitini akipenda au kwa msiba. La, wakati wote khamsa salawat tumeandikiwa sisi tusali mara tano. Ukisikia tu hayya ala falah, basi upesi upesi njoo katika mafanikio. Sasa ikiwa kataka Allah subhanahu wa ta'ala tulitaje jina lake ndani ya misikiti na tusome elimu ya dini ndani ya misikiti, basi sisi tusiwe nyuma nyuma kabisa. Lazima tuimarishe msikiti huu. Huu msikiti ni mkubwa sana kwa hapa tulipo, lakini ni mdogo mno ikiwa tutajitolea kweli sisi kuja msikitini huu. Sote sisi tukiamua kuingia hatutoshi humu ndani. Sasa kinachotakiwa kwetu sisi, tuache yetu tuujaze msikiti, na sio kuujaza kwa wingi wa watu tu, kwa iman. Na imani itafanikiwa kwa kupitia mwalimu.
Ili mwalimu aweze kupata wanafunzi na awasomeshe wawe wasaidizi wake, lazima baba na mama wamhimize mtoto aje chuoni ili aweze kuwa Muislamu bora, kama alivyomsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala yule anayosimamia msikiti, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis sala wa itaiz zakah. Ni vidume, ni wanaume wanaoisimamia misikiti, ni wanaume, sio kwamba wanawake hawamo. Maana si akasema mbona si hatumo wanaume watupu? La, hakuna hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rijalun maana yake hapo ilivyotumika ni wale wanaojikaza kwa ajili kuwa mstari wa mbele kutaka kuiongoza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe mwanamke awe mwanamme, awe mtoto awe mkubwa. Lakini Allah anasema rijalun ni vijana ambao la tulhihim tijara, haiwashughulishi biashara. Kipindi kile biashara ilikuwa ndiyo kazi inawashughulisha watu. Pamoja na leo biashara zinatushughulisha, lakini na kuna chengine kinatushughulisha zaidi, mpira. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, hawashughulishwi na biashara, hawashughulishwi na mpira, hawashughulishwi na miziki, hawashughulishwi na mambo yoyote an dhikrillah, kuliko kulitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuuenzi msikiti pamoja na madrasa, na kuuenzi sio kuuosha kila siku na kuufutafuta ukawa unang'ara, la, kuuenzi ni kufanya ibada ndani yake. Hivyo ndio kuuenzi. An dhikrillahi wa iqami salah wa itai zakah, wamtaje Mwenyezi Mungu ndani yake, watoe sadaka, wawe wanasali ndani yake, na wawe ni watu wa mstari wa mwanzo au mstari wa mbele katika kuitetea dini ya Uislamu. Ndugu Waislamu, jengo hili baada ya kufikia hapa lilipofikia, Saidna Umar ibn al-Khattab iliposhuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimeikamilisha dini yenu na neema imekamilika kwenu, basi alilia sana. Ulipokamilika Uislamu, Saidna Umar alilia. Walipomuuliza kwa nini unalia, asema laisa ba'da al-kamal illa an-nuqsan, baada ya ukamilifu wa kitu chochote kinachofuata sasa ni uharibifu, ni uchakavu, ni uvunjifu. Kwa hiyo jengo limefika vizuri, alhamdulillah. Kinachofuata sasa, eleweni kwamba ni uchakavu wa jengo hili, ni uchafuzi wa jengo hili, ni kuharibika kwa jengo hili. Ili yasitokee hayo, lazima watu wa Babayu, si viongozi wa msikiti peke yake, bali kwa ujumla tushirikiane kwa ajili ya kuuenzi msikiti huu. Tukiona mlango bawaba yake imekatika, basi asije akasubiri Sheikh Suleiman aje tena abadilishe bawaba. La, mwenye 500 atoe anunue bawaba amletee imamu. Bwana imamu, hii hapa hii, mwite fundi aiweke. Ukiona ndani kuna vumbi, kuna mabaibui, basi mmoja ajitolee, bwana mimi nasafisha leo. Hivyo ndio tutauenzi msikiti huu, na tukiuenzi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuweka katika wale wenye kushukuru. Leo tumepata msikiti na madrasa, kesho tunakuja kupata na chingine kilichokuwa kikubwa zaidi ya haya. Wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah kwa neema hii aliyokupeni atakuleteni nyingine zaidi kuliko hii. Wala in kafartum, ikiwa mtakwenda kinyume na ujenzi wa msikiti ulivyotaka, kuufanyia ibada, kuuenzi na kuutunza, fa inna adhabi la shadid, adhabu ya Allah ni kali kabisa itakayokuja. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nyoyo nyeupe nyepesi ili tuweze kufanya ibada vizuri. Mwisho kabisa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yawmin 5 marrat ayabqa min daranihi shay? Je, Mwaona je, ingekuwa mbele ya nyumba ya mmoja wenu kuna mto, akitoka ndani tu kwanza anaingia kwenye mto anakoga, halafu ndo anaenda na safari yake. Akirudi safarini kwake anaoga tena, ndio anaingia ndani. Anafanya kazi hiyo mara tano kwa siku. Ayabqa min daranihi shay, atakuwa na uchafu kwenye mwili wake? La, hawezi kuwa na uchafu katika mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fadhalika mathalu salawati alkhams, basi hivyo ndivyo zilivyo sala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, ikiwa tutasali mara tano kwa siku, Mwenyezi Mungu atatufutia madhambi yetu yote. Kwa maana hiyo, huu msikiti ni kifutio kinachotusafisha sisi. Tujitahidini sana, tusiache kusali sala za Jumaa na jamaa katika msikiti huu. Tujitahidini sana kuuenzi na kuutunza msikiti huu, na Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu kwa waliojenga na wanaoutumia iwe sababu ya kuwaongoza katika Janna Alfirdausi pamoja na mitume. Wabillahi tawfiq. Naomba radhi na msamaha ikiwa kuna chochote nilichokikosea katika haya niliyozungumza, basi ni shetani ndiye alionipelekea huko na elimu yangu chache. Na ikiwa kuna nilichokipatia katika haya niliyosema, ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhukum fillah faqirun inda rabbihil qadir, Abu Mazin Muhammad Yahya Musa Ba'alawi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.